Me as Alice Okwiri, even if I cry and I pray, the drugs are not there. I don't know what I'll do. I can't tell. At first, I was shocked. I was asking myself, what next? I looked at my girl, because I have a 12-year-old girl who is also taking her drugs. So she started asking me, Mama, I've seen HIV things. Are the drugs going to be out of the country? I said, no. I told her no, just for a little bit, but they are there. And then she just went to her drugs and then she started counting how many are remaining the tablets.
Saizi naongea na wewe nimebaki na tembe tatu, niko na arthritis, mguu inanisumbua kutembea. Sasa nitawezaje kuwa kuchukua dawa ya mwezi moja na narudi tena mwezi ingine, na nilikuwa nimezoea kukaa mpaka mwezi 6 ndio niende nichukue dawa. Nimeathirika kwa sababu hiyo dawa ndio maisha yangu,
Ni ile ile tu. Sasa tu ni ile tu ya 1 month tu.
Kwa sasa hivi tunahofia sababu sasa madawa yenye tuko nayo inatupeleka kama mwezi moja moja, lakini sasa hapo mbeleni hatujui kama tutaweza kupatia hata wagonjwa wetu wiki kila baada ya kila wiki mbili. Halafu ingine tembe 2 asubuhi, tembe 2 mchana na tembe 2 usiku. Hiyo ni 2 mara 3. Sawa sawa, utasikia vizuri.
kwa sababu kama tutakosa maisha haitaendelea, maisha yatakwamia hapo, kwa sababu dawa ya virusi unameza mpaka siku ile utakufa, na hakuna hata siku moja unaambiwa usimeze, unameza kila siku.